Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Ewe mwanadamu, utarudi kwa Mola wako. Kama umepotea, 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 kumbuka akhera ndipo unapoelekea, elekea. Anza kutenda mema kabla kifo hakija kukuta. Ukipuuza hayawe hayawe, utakuja kujuta. Sio yetu vijana, sio yenu wazee, sio yetu wanadamu, duniani ya kupita. Baba, unasikia maneno haya?
Najua mimi najua unaendelea kuimba. Yaani mpaka kausingizi kameninyemelea. Nikasema huu mwambao wa wapi? Huu mwambao wa wapi huu?
Babangu bwana, unajua dini yetu sisi ni pana sana. Ndio maana hata tunapoamua kufikisha neno huwa linawakuta watu tofauti tofauti. Sasa mfano mtu asiyekwenda msikitini, ina maana asiyezijua, asiyepata mawaidha, ina maana mawaidha haya ama funzo anaweza kulipata kupitia kaswida.
Kwa hiyo ni kaswida hii.
Hii ni kaswida, ndio maana wewe unasema mambo sijui nyimbo, hii sio nyimbo, hii ni kaswida. Maana vijana siku hizi wanasema yo yo, zile ndo nyimbo zile, yo yo, mara kashika huku kashika mbele kafanyaje, zile ndo nyimbo.
Sisi tushamzoea Ramadhani mzee. Kila siku tunapewa mawaidha.
Ndio kawaida yako bwana. Naona kuna ugeni.
Oh.
Wageni hao.
Karibuni.
Karibuni.
Karibuni. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Karibuni jamani.
Karibuni jamani, mashallah.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Karibu, karibu sana, karibu sana.
Karibuni jamani. Mashallah, mashallah. Aya. Karibuni sana jamani. Naona tumepata ugeni, jambo la kheri.
Naam, shukran sana.
Karibuni sana.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana kijana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd.
Aiwa naam.
Naam bana, sisi imekuwa ni jambo la kheri na jambo zuri sana kuwakuta familia mmekamilika. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa sababu yaliyotuleta ni kadhia ambayo ilitokea kati ya Muislamu na Muislamu mwenzie, na Mwenyezi Mungu anasema kwamba innamal mu'minuna ikhwa faslihu bainahum, sawa, kwamba hakika ya Waislamu ni ndugu. Kwa hivyo si vibaya mkasuluhisha pindi yanapotokea magomvi kati yao au tofauti kati yao. Kwa hivyo ndio maana tumekuja, maana Sheikh Habibi hapa alinishtakia kwamba kuna madhila ambayo alimfanyia kijana wake Ramadhani, hivyo akaniomba tuambatane pamoja kuja kumuomba radhi. Kwa hivyo nikaona si vibaya kama tukija pamoja ili akaombe radhi inshallah. Nadhani mengi atayazungumza yeye mwenyewe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mguu huu kuja kwako hapo Bwana Karim,
Naam.
lengo ni kijana wetu Ramadhani. Nimekaa nimefikiria kama mwanadamu, nikaona kijana yule nimemkosea.
Naam.
Sasa ni kwa kuwa sasa hivi lengo ni kuwa msafi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Haswa
nimeamua kwenda kwa Sheikh Mustafa nimpe habari zangu, basi anilete hapa ili nipate kumwomba msamaha kijana huyu. Bwana
kabisa.
Bwana Ramadhani, mimi nimekukosea mzee wangu, nimekukosea. Na kwa kawaida mwanadamu unapoona umemkosea mja mwenzio, basi unatakiwa umuombe msamaha.
Haswa.
Na ndio maana leo nimekuja nasema niwe radhi mwanangu, nisamehe mwanangu, nipo chini ya miguu yako, nisamehe mwanangu, nimekosa mwanangu.
Alhamdulillahi lahadi ila sabiri rashad thumma salatu wassalamu ala al-mab'uth bil barri ila al-khaliqi fi barrihi wa bahrihi wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba, umeongea kitu ambacho chenye ukweli ndani yake. Mimi sina shaka kwa maneno uliyosema mzee wangu kwamba ili nisichelewe kusema mimi nimekusamehe mzee wangu kwa yote ambayo yameshakwisha kutokea. Tukiwa kama wanadamu, mambo mengi yametokea, na si mimi tu wewe kuniomba mimi msamaha, pia hata mimi pia naomba unisamehe mzee wangu. Huenda kuna mambo mengi tu nimekukosea nikiwa kama kijana, na ndio maana hapo nyuma tulikuwa tukihitilafiana kwa namna moja ama nyingine. Naomba unisamehe sana, lakini kwa hilo mimi nimekusamehe mzee wangu, ondoa shaka.
Mimi naweza nikasema tu alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu mtu unapoenda kuomba msamaha kwa mja mwenzio na msamaha ukapatikana, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, aisha,
Naam, naam.
Jambo la heri.
sababu hakuna mja duniani hapa ana uhakika wa kuishi dakika mbili mbele yake. Bwana. Sasa kwanza lazima niseme alhamdulillah, ili lazima nitangulize hili, kwa maana Mwenyezi Mungu kama angechukua roho yangu huko nyuma kabla sijaomba msamaha kwa kijana huyu, ingekuwa matatizo sana.
Kweli kabisa.
Lakini lengo kubwa, mimi nataka nisafike, nataka kuwa msafi.
Naam.
Nimemkosea Mwenyezi Mungu sana, sasa nataka niwe msafi kwa kila upande. Pale Mwenyezi Mungu anapochukua roho yangu, basi Mungu alete kheri, basi na mimi nipeleke sehemu ambayo inastahiki mimi kuwekwa, na si pengine, basi naomba pia na mimi niwe peponi. Hili ndio lengo la kila mja,
Amin. Amin.
na ndio maana unakuta Bwana Mustafa anajaribu kupita kwa wale wote ambao nimewakosea nikaomba msamaha,
Naam.
kwa maana mja unapomkosea mja mwenzio, bwana, unapomkosea mwanadamu mwenzio na kwenda kumwomba msamaha, na ikatokea bahati kama hii ambayo mimi nimeipata nikasamehewa, basi ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kunisamehe yeye, basi na Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kunisamehe. Lakini kama nitaenda kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha aliyakuwa yule niliyomkosea hajanisamehe, itakuwa ni kazi bure. Bwana. Sasa hapa naamini kabisa mimi nimesamehewa. Jambo ambalo nataka kulizungumza kwa Bwana Ramadhani, tabia yako ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kukicha, unakuwa na kalma ya kumtaja Allah, Usiache katika maisha yako. Jambo zuri na jambo ambalo linakupa kinga bila wewe mwenyewe kujitambua. Kwa maana hili ndio kubwa lililonifanya mimi wewe nisikupende bwana Ramadhani. Yaani vizuri eh?
Asante Baba Muumba, asante Mungu Mwenyezi, asante Muumba mbingu na nchi. Na Mungu Baba Mwenyezi, nakuja mbele zako nikiomba na kushukuru uwepo wako katika maisha yetu. Naomba nimkabidhi mume wangu katika mikono yako. Umtoe husda zote, umtoe laana, umtoe kila kitu kuwa si sahihi kwa upande wake. Ee Mungu Baba Mwenyezi, nakuja mbele zako nikiomba na kuungama na kujuta kwa ajili ya mume wangu. Naomba umweke sawa kiimani, naomba umnusuru na kila lililo baya, anasa, uzinzi, kunywa pombe. Naomba uniokolee mume wangu, ee Mungu. Sina kimbilio jingine zaidi yako. Naomba umkinge na yote yaliyokuwa mabaya. Naomba umrudishe mume wangu katika mikono yangu akiwa salama. Nikiomba na kushukuru. Amen. Mume wangu, umekuja saa ngapi?
Nakuja muda. Kutafuta tafuta kule ndani sijakuona. Kumbe ulikuwa umekuja huku.
Niliona nyumbani niko peke yangu but kwa hiyo nikaona nije nicheze cheze na watoto.
Mke wangu, najua nilikuwa nimekufanyia vitu vingi sana, vitu ambavyo sio vya kupendeza, wanawake, pombe, kurudia saa 6 za usiku, vitu chungu nzima. Tazama, ulikuwa unatafuta suluhu kwa marafiki zangu, viongozi wa kanisa, lakini bado sikuwezi kuwasikiliza. Lakini nimefeel uchungu wako unaopata kwa sababu yangu mimi. So I promise you, nabadilika sasa. Naacha kila kitu.
Haya maneno umeongea mara nyingi sana mume wangu.
Trust me, jambo langu limenigusa sana. Naacha vitu vyote, naungana na wewe. Nataka nikupe furaha ambayo ulikuwa umeitafuta kwa siku nyingi kutoka kwa mume wako, lakini kila siku nikukuumiza. Tuanze upya.
Mume wangu unamaanisha?
Namaanisha
Asante Mungu. Timotheo, please. Naomba ubadilike mume wangu.
nabadilika kuanzia dakika hii.
Nashukuru sana mume wangu. Nashukuru kama utalifanyia kazi.
Kwa sababu nataka mimi niwe mswafi kabisa kabisa kutoka katika moyo wangu. Nimeamua kutubu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yangu kuyaweka bayana, kila mja ajue mimi nilikuwa mtu fulani na sasa nimeacha, nimekuwa mtu fulani. Pamoja ipo nafasi pia ya kumwomba Mwenyezi Mungu pasipo kujua mtu wa aina yoyote. Nikawa mimi na Mwenyezi Mungu, mimi na Mungu wangu, nikamwomba Mwenyezi Mungu msamaha wa kisawasawa, toba ya kisawasawa, na nitakuwa mwenye kusamehewa pia. Lakini kwa matakwa yangu mwenyewe nimependezewa niombe msamaha, halafu niyatuzungumze bayana yale ambayo mimi nilikuwa nikiyatenda, ili mradi basi kama kuna miongoni mwa watu kwetu hapa anafanya habari hizi, naye apate kurejea kwake iwe darasa.
Na kwanza mimi Bwana Habibi niseme tu kwamba wewe ni shujaa na wewe ni jemedari wa kuongea maovu yako hadharani na kutubu. Tuendelee.
Na ujemedali wote huu kwa sababu niliyoyafanya makubwa yananiuma katika nafsi, na naona kweli hasa nitasamehewa.
Naam.
Ndio maana najaribu kuongea ili Mwenyezi Mungu anipe msamaha. Mimi nimefikia hatua hata mwanangu yule Ahmad nimemtoa kafara mwenyewe yule.
Subhanallah,
Inna lillahi
subhanallah.
Inaniuma sana. Ili niwe katika kiti cha uchawi mimi niwe mkubwa.
Ah.
Sasa haya majambo makubwa makubwa haya ndio yananifanya mimi niongee, basi kila mtu asikie. Mwenyezi Mungu apitishe msamaha na mimi niwe mwenye kusamehewa. Siku ambaye natoka katika mgongo wa ardhi kwenda katika tumbo la ardhi, basi niwe nimesamehewa. Manake binadamu sisi maisha mafupi sana. Guarantee kwa sisi waja wake ummati Muhammad ni miaka 60 tu.
Naam.
Kama utafika 70 na 80 na kuendelea utakuwa umekopeshwa. Sasa hivi mtu mzima sasa hivi na umri wa miaka 50 sasa nakwenda 50 na kitu. Wewe bwana.
Naam.
Sasa kama uhai huo upo basi bado miaka kadhaa mitano sita mimi sipo katika dunia. Kwa nini situbu? Kwa nini sirejee kwa Mwenyezi Mungu? Na kila siku niko nikuomba, ya Rabbi, nijalie mimi mja wako mwisho mwema. Sasa kama nimetubu na nimeacha masuala ya kishirikina haya, bwana, basi inabidi niombe msamaha kwa wale wote ambao mimi nimewakosea, basi kweli mwisho wangu mimi wa mwema. Manake mwisho mwema utautaka mwenyewe, sio unaomba tu. Unaomba mwisho mwema na wewe muombaji mwisho uwe mwisho mwema huo ufanye kazi ili upate huo mwisho mwema.
Naam.
Lakini unaomba mwisho mwema alafu bado unaelekea kufanya mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kifo chako kitakuwa kibaya, sio mwema tena.
Na mimi naamini tukishakusamehe sisi basi Mwenyezi Mungu ameshalisamehe hilo.
Nasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Sema hivi.
Kwa hiyo Bwana Ramadhani, tabia ambayo umejijengea katika maisha yako ni tabia nzuri sana, na wala usiiache katika maisha yako, kwa maana ni kinga kubwa bila wewe mwenyewe kujua. Unapokuwa wakati wote unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa kusoma aya zake, hakika ni kinga kubwa sana kwa mja. Kwa maana hiyo ndio sababu kubwa ambayo mimi ilikuwa inanifanya nikuchukie na ilikuwa inanifanya usimuoe mwanangu Bishara. Sijui nimeeleweka katika hili. Huko nyuma lazima niseme kweli, nataka nisafie nia. Huko nyuma mimi nilikuwa si mtu mzuri. Nilikuwa naonekana katika misikiti na swali na vitu vingine vyote, lakini ndani yake katika nafsi nilikuwa najua nini na ambacho mimi nakifanya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ishani yake, kwa kupitia Sheikh Mustafa, basi Mwenyezi Mungu amenitoa katika balaa. Mimi nilikuwa mshirikina, tena mshirikina mkubwa, naruka juu mwanga sasa.
inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Sijui nimeeleweka vizuri eh? Sasa kwa sababu nimetoka katika habari zile za kishirikina na nimerejea sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana sasa, na kama nimesafika kule, basi najisafisha sehemu zote ambazo mimi nimekosea. Kwa maana tokea nikiwa nafanya mambo mabaya nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nijalie mimi mwisho wangu uwe mwema. Sijui nimeeleweka vizuri eh? Sasa inawezekana labda ndio naelekea mwisho, nimetoka katika masuala ya kishirikina, basi pia najaribu kupita zile sehemu zote ambazo nitakazokuwa nimezikumbuka, Mwenyezi Mungu anipe msamaha, na zile nisizozikumbuka basi Mwenyezi Mungu anipitishie, kwa sababu nia yangu mote mle kuomba msamaha. Hili ndio kubwa mwanangu.
Na ulilofanya ni jambo jema kwa sababu umekiri mbele yetu sisi na sisi tumekusamehe, na inawezekana pia Mwenyezi Mungu akakusamehe. Uko vizuri.
Naam. Sasa ile toka kulizungumza ni kwamba
Naam.
hata huyu Dhuhra huyu ni mchawi kwa mwenzangu huyu.
Huyu Zuhura huyu.
Naam. Hilo ndio neno.
Hilo mbona nilikuwa nalijua?
Usizura.
Mbona yanatoka mambo leo ambayo
Sasa babu, kama ulikuwa unalijua na unasema tulikuwa pale siku tumekaa, ulishindwa kuongea na ukaniambia pale tulikaa tuliketi, ulishindwa kusema kwamba Zuhura ni mchawi.
Ramadhani, silikwambia pale ukanikatalia.
Kama kuongea uliongea bila kumaanisha, leo hii ndo unamaanisha mdogo. Jamani, mbona hii familia mnaitia nuksi? Dini yetu tunaiweka wapi? Hivi majirani wanavyosikia hii hali inakuwaje?
Sasa mimi nilichokuwa nasema jambo moja, kwa kuwa mimi nimetoka katika masuala ya kishirikina, sababu ni Sheikh Mustafa.
Naam.
Bwana. Sasa Bwana Karim, kama utatoa ruhusa, Bwana Mustafa afanye dua ili mama huyu atoke katika ushirikina.
Naam, naam.
Mimi naamini mchawi huyu. Wachawi wanajuana.
Huyu mke wangu.
Huyu mchawi anajuana. Sasa ukimpa ruhusa huyu akamfanyia dua, basi aweze kutoka katika ushirikina. Mama ushirikina si mzuri eti.
Hata mama yangu mimi.
Naam, mchawi huyu.
Kwa Zuhura mimi nilikuwa najua kwa sababu alikuwa anaichapa kimiujiza miujiza kabisa. Ila shemeji hata yeye pia kumbe. Mungu wangu.
Subhanallah.
Tena nataka kumtoa Arabu.
Kuchapwa sio wewe, hata mimi pia nimechapwa. Na mimi kwa kweli labda niseme kitu kimoja.
Nataka kukutoa wewe.
Atakunitoa nini? Mama, yaani mimi mwanao umenilea, umeniweka tumboni miezi 9. Unataka kunitoa?
Usimsikilize Zuhura na wewe. Unalilia nini?
Niache! Unazungumza nini?
Unalilia nini? Unacholilia nini?
Mama, nakuomba niache.
Basi haya haya. Nikutoe wewe mtoto wangu.
Wewe unaona kuniacha au?
Sina mtoto mwingine wa kiume ndio wewe.
Bwana Ramadhani, atakuwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Majambo haya yalikuwa siri, lakini sasa hivi yamekuwa dhahiri. Yote ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana yangeendelea kuwa siri, inawezekana yangekuumiza wewe. Bwana.
Sawa.
Lakini mazali yamegundulika, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Msamehe mama. Ramadhani.
Mimi nakubali mzee wangu.
Inshallah.
Sawa. Nimemsamehe mama yangu kwa mikono yote miwili. Ila nataka basi na yeye aseme. Na namuomba aache kama wenzake jinsi wanavyokubali hapa, wameacha. Na yeye aseme basi nimeacha. Kwa nini ananyamaza? Sema basi mama, sema tukusikie.
Mimi
Yameisha.
Yameisha.
naomba Bwana Karim, ukitoa ruksa Sheikh Mustafa afanye dua, atakuwa na uwezo wa kufanya dua. Wewe ndio msemaji wa mwisho.
Mimi labda niseme kitu kimoja.
Naam.
Swala la kumfanyia dua ni sawa, sijalikataa, lakini tunataka tusikie kauli yake yeye mwenyewe kutoka kwenye kinywa chake.
Naam, Sheikh, nimewasikieni, nimewaeleweni, lakini niseme jambo moja
Naam.
kwamba kumdhihirisha mchawi au mshirikina inawezekana kwa dua, lakini kumfanya aache kwa dua hii sio rahisi, kwa sababu anatakiwa akiri mwenyewe ndani ya nafsi yake na awe ameyatoa yeye, ameamua yeye ndani ya nafsi yake kuachana na hayo maswala. Hapo inawezekana, lakini kusema kwamba tutamwombea dua ili atoke, tutamwombea Mwenyezi Mungu amuongoze, lakini sio kumuondoa kabisa mpaka akili mwenyewe ndani ya nafsi yake kwamba anaachana na hizo habari. Inshallah kwa pamoja tu tuombe Mwenyezi Mungu atuwepesishie jambo hili, ifikie mahali yeye mwenyewe roho yake imsute, nafsi yake imkerekete, aweze kuachana na haya maswala inshallah. Akiwa tayari yeye mwenyewe, basi na mimi inshallah muda wowote, saa yoyote, mimi niko tayari kumwombea dua inshallah.
Na mimi niseme labda la mwisho, asipokuwa tayari mimi nikiondoka sirudi tena. Sema lazima niseme. Lazima niseme. Siwezi kukaa na mchawi. Lazima niseme.
Sawa inshallah. Basi tuombe dua ya pamoja ili Mwenyezi Mungu atuwepesishie jambo hili na ailainishe nafsi yake inshallah.
Sawa.
Tutilie Al-Fatiha.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salama wa najjina minadh dhulumati ila an-nur wa najjina al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana.
Amin. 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 Amin.
Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. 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 Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma altuf bina fi taysiri kulli asir.
Amin.
Fa inna taysira kulli asirin alayka yasir.
Amin.
Wa nas'aluka al-yusra wal mu'afata fi dunya wal akhirah.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallama. Alhamdulillah.
Inshallah.
Allahu Akbar.
Natoka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.